Let's take it to the North Rift now. The family of a KDF soldier who is still missing after the El Adde attack is clinging to hopes that their kin is still alive and will one day return home. Our reporter Mercy Kandie talked to the family in Uasin Gishu County about their experience of a conversation on the soldier's telephone line, which was answered by strangers.
Rael is missing the father of her four children since the Somali El Adde attack about 3 weeks ago. She is now tasked with taking their second-born son to Form 1. She gets nervous before this interview, but it's nothing compared to a conversation she had recently. Her missing husband's phone went through 2 weeks after the attack.
Ni ile hatukuelewana kilugha kwa sababu ni watu wa Somalia, Al-Shabaab walikuwa wanaongea. Lakini baada ya kutafuta mwenye alikuwa anatafsiri yale maneno, akatuambia mbona mnatuma maaskari wenu kutoka Kenya wakuje waue watu yetu Somalia, na muulize bibi yake kwa nini alitutumia mzee akuje auwe watu yetu.
It was a phone conversation that lasted about an hour, partly negotiating about their kin. But it was James, the missing KDF soldier's younger brother, that had tried calling his Somali line, and it went through a day after the attack before it went off again for 2 weeks.
Vile simu iliingia kulikuwa na commotions, kulikuwa ni kama kuna makelele, ni kama watu wanakimbia kimbia hapo ndani on Saturday. So singeweza kujua wako wanaongea, walikuwa wanapiga tu makelele kelele hapo hivi.
And when they sought the assistance of a translator conversant with the Somali language, they tried to inquire on the whereabouts of their kin.
Baada ya mama huyo Muislamu kutuambia amesema tulimuua na wakati hiyo amukuona kwa Al Jazeera News ama amukuona kwa miili zile zenye zililetwa Kenya. Tulirudi tukaambia yeye tulitafuta na hatukupata, lakini nikakufa moyo juu walikuwa natujibu ya kwamba tulimuua na wakati ile. Nikakumbuka kama walimuua na wakati ile, hiyo simu laini simu haingekuwa imepatikana. Labda walipata hii laini kando na wenye walikuwa wameungua. Na hata hivyo ilinipea moyo kuwa lazima ako hai na lazima ametekwa nyara.
And as the translator kept the conversation going, the family says they tried to appear approachable in a bid to get more information.
Tulijaribu kuwaambia hao bibi amewekwa kwa Waislamu juzi, tuko tunafunza hao dini, watoto wameshachukuliwa wakuwe Waislamu na wako kwa madarasa wanafunzi wa dini. Sasa ungetuachia tu, kwa sababu mzee pia amekuwa ameingia dini juzi, tuwaambie kama bado ako juu tayari tumepeleka kwa dini ya Waislamu.
The family reported the matter to the KDF helpline, and when they visited the barracks recently for the memorial mass, they also tried to inquire more about it.
Kaambia askari kama alichomwa walipata wapi hii simu? Si simu ingeungua na yeye. Aya ya pili, tukipiga inaingia. Nani alipatia PIN number?
The recent prayers at the military barracks did not offer much, they say. They now wait. The roads are looked at with so much expectation. The phone call to Somalia ended with the receiver warning the family not to call again. But they did, 3 days ago, to check if the line was still on. It was, and they hung up soon after. It's a family that is clinging on to this one hope, that very phone call that keeps going through. And even with that, their appeal to the government is that they are given more information on the way forward. Mercy Kandie, KTN News, Maili Nne, Uasin Gishu County.